Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, napenda nikusalimie katika jina la Bwana, niseme Bwana Yesu asifiwe, na nikukaribishe sasa katika kipindi chetu cha Jamii na Maadili. Majina yangu kamili ni Mchungaji Profesa Balozi Jacobo Mutash. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza, na kushukuru sana kuchagua kuwa pamoja na mimi katika somo hili. Kipindi hiki ni Jamii na Maadili, lakini mimi nakuja na somo linaitwa kujiandaa kustaafu kazi. Kujiandaa kustaafu kazi. Nimeona nije nalo hili kwa ajili ya faida ya wengi na mahitaji ya wengi. Nimeombwa niliseme hili, na mimi nadhani ni jambo zuri watu wakajua namna ya kujiandaa kustaafu kazi. Na kwa hiyo wale waliokwisha kustaafu huenda nikawa sina ujumbe mwingi sana juu yao, lakini nitawazungumzia pia mwishoni kule. Sasa nianze kwa kukuombea. Mungu wetu, Baba yetu uliye hai, niko mbele zako na watoto wako, watumishi wako, watazamaji, wasikilizaji, pamoja na mimi mwenyewe najifunza mambo mengi katika somo hili. Na kushukuru kutupa kibali hicho kuwepo mbele zako, na ninaomba msaada wako. Ni wewe mwenyewe mwalimu mwema utufundishaye tupate faida. Nitumie tu Baba kama chombo chako kwa ajili ya faida ya wengi. Niko tayari sasa kwa kazi hii, na mimi naomba useme na kila mmoja wetu. Waliokuwa na maswali mengi ndani ya mioyo yao wapate majibu, wapate msaada. Karibu useme nasi, tuko tayari. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ya kustaafu, kujiandaa kustaafu kazi ni somo zuri sana. Watu wanaweza kanishukuru mwishoni kule kwa haya ambayo nitayaleta mbele zako, kwamba ninaposema kujiandaa kustaafu kazi, ina maana naongea na watu ambao bado wako kazini. Na nimesema mapema kwamba wale ambao wamekwisha kustaafu, kwa yale yanayowakuta wanisikilize kwa makini. Inawezekana ni kutokana na kukosa elimu hii. Mimi simlaumu mtu katika hilo. Mtu aliyekwisha kustaafu kwa hali yoyote aliyomo, si jina lawama yoyote juu yake. Najua hakujua na kupata elimu hii, na elimu hii haikuwepo. Wengi wamestaafu, Mungu amewasaidia kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Wengine wamejikuta wana maisha mazuri, lakini kabisa somo kama hili kukaa ukaelekezwa. Mimi ni mzee unavyoniona, sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Kwa hiyo hii ni neema kubwa sana. Ninyi ambao mko kazini, ningekuwa na uwezo nikawakusanya pamoja, nikawalazimisha mnisikilize, kwa sababu ni faida kwenu. Faida kwenu ili yasije yakawapata hayo ambayo mnaona yamewapata wengine. Tunakutana nao wastaafu ambao hali zao sio nzuri. Tunakutana nao mjini, hata mimi nakutana nao kabisa. Unakuta mtu ana hali mbaya sana kabisa, lakini ukiuliza umri wake haufanani kabisa na hali aliyonayo. Wengine nawapa shikamoo, nasema Mutashi wewe bwana, wewe tunalingana tu. Ni maisha tu, anasema. Sasa tusilaumiane, ikiwezekana tusaidiane, tuwasaidie. Ni kama vile nilipofundisha somo la wajane, hakuna anayejiandaa kufiwa. Kwa hiyo ukikutana na mjane, kama una msaada msaidie, lakini usimlaumu, usimcheke. Hivyo hivyo wastaafu tusiwalaumu, tusiwacheke wale ambao tunakutana nao hali zao sio nzuri. Hii elimu ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi nianze kwa kusema kwamba kila mmoja ambaye yuko kazini sasa hivi, wengine bado muda kidogo kustaafu, wengine bado kabisa ndio labda wameanza, nyote inawahusu hili somo. Kwa hiyo unapokuwa umepata kazi, umeajiriwa kabisa hivi, ukapata kazi ya kuajiriwa, ninaomba nianze hivi kwamba kisaikolojia ufikirie kabisa kwamba kwanza umshukuru Mungu umepata hiyo kazi, ni kwa neema, sio kwa sababu umeisomea, sio kwa sababu una vyeti vya kutosha, sio kwa sababu bosi ni mjomba wako.
Hapana, ni kwa neema ya Mungu tu. Kwa hiyo lazima useme ni kwa neema ya Mungu nimepata hii kazi. Kwa hiyo umeipata, uanze sasa kufurahia hiyo kazi, lakini ukijiandaa kisaikolojia kwamba kuna siku hii kazi itakwisha, kwa namna ambazo nitazitaja hapa. Kuna siku hii kazi niliyoipata na ianza, kuna siku itakwisha. Ehe, sasa kama kuna siku itakwisha, nisikilize kwa makini, ndio nakuja na mambo hapa. Kwa hiyo hata Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hata kazi itakuwa nzuri namna gani, hata unaiweza sana, umeisomea sana, iko siku utaondoka hapo tu, iko siku. Iko siku mwisho wake upo. Sasa niseme kisaikolojia, mtu ajiandae kwamba kuna kustaafu. Kwa hiyo mambo haya ya msingi uyasikilize ili ujue la kufanya kama nitakavyokuelekeza. Kustaafu kuko kwa aina nyingi, au kuacha kazi kuko kwa aina nyingi, au mwisho wa kazi upo wa aina nyingi. Aina ya kwanza ni kwa ugonjwa. Saa nyingine mtu amepata kazi, ameisomea na kweli anafaa kabisa pale, amefiti kabisa, kila mtu anasema jamani, tumepata chombo. Tunawapa majina mengi tu, hata mimi nisijiondoe. Mtu akifanya vizuri sana ni mtu wa kutegemewa, wa kutumainiwa, anasema tumepata jembe. Sasa jembe hilo jembe, ndio naongea na wewe jembe, unaendelea vizuri tu na umeshajiandaa kisaikolojia, kuna kuacha kazi. Nimesema aina ziko nyingi za kujikuta hiyo kazi imekwisha. Ya kwanza ni ugonjwa, na hakuna anayeita ugonjwa, anajikuta ameugua. Unaona, na kuugua nisitaje aina ya magonjwa, magonjwa yako mengi tu. Mengine ni ya kawaida, mtu anaugua, anatibiwa, anapona, anaendelea na kazi, wala haigusi kabisa haiwi tishio kabisa kwa kazi hiyo. Ni ugonjwa wa kawaida, mtu amepata mafua, anatibiwa, maisha, anapata malaria. Ilikuja COVID ikashtua shtua watu hapa, lakini bado kuna watu waliendelea kuwepo, hawakuondoka duniani. Kwa hiyo magonjwa mengine ni hatarishi, kuugua kwa muda mrefu. Mahali pengine wanasema ugonjwa usiopona. Wanasema ugonjwa usiokuwa na dawa. Sasa inabaki kuomba Mungu tu, kuomba Mungu mtu amnusuru tu, amuongezee miaka, lakini nafikia mahali huu ugonjwa unamfikisha mtu huyu mfanyakazi, kila mtu anasema kwa kweli tumpumzishe. Tumpumzishe kwa kweli, hali sio nzuri, sio nzuri kabisa. Sasa kama sio nzuri, mahali pengine inategemea na waajiri mbalimbali, kwa sababu kila idara au kila kampuni au kila taasisi na taratibu zake. Mahali pengine wanaunda kamati ya kumtathmini, kumjadili. Mahali nyingine anaundiwa bodi ya ugonjwa. Wanamtathmini, wanamuuliza, wanafuatilia, wanapata na vipimo vya daktari kwamba huyu mtu mbele yake ana miaka kama mingapi, japo wewe sio Mungu, lakini kwa vyovyote huu ugonjwa, hii kazi yake hapana. Na mahali pengine kwa kuwa wanakupenda wanaweza akakubadilishia hata kazi, ukaingia kwenye kazi laini laini ili usogeze siku, lakini siku zinavyozidi kwenda inaonyesha dalili zote kwamba huu ugonjwa hauwezi ukaruhusu ukaendelea na hii kazi. Sasa ikishafikia hapo na wamekaa bodi na wanataka wakwambie ripoti yao kwamba mheshimiwa au ndugu yangu, huwezi kuendelea na hii kazi kwa sababu ya hali yako ya ugonjwa, tunaomba ustaafu. Inaitwa kustaafu kwa ugonjwa, kustaafu kwa maradhi. Kwa hiyo wanakuhesabia haki zako zote, unapewa haki zako zote, unastaafu kwa magonjwa. Na taasisi zingine zinakuwa na wema wa ziada, wanaendelea kukuangalia, kukutunza, kukutembelea, kukufariji hapa na pale, lakini huwezi kuendelea kupata haki kama zile ulizokuwa nazo ofisini au kazini. Kwa hiyo ni kustaafu kwa ugonjwa. Ugonjwa umefika, kuna aliyeualika. Basi ndio imetokea, unaondoka, unasubiri siku zako, tuseme namna hiyo. Kwa Kwa sababu hata kisaikolojia unapoambiwa unastaafu kwa ugonjwa, huwezi kufanya kazi kuendelea nayo tena, kisaikolojia pia inaku affect. Kuna Kiswahili kuhusu ku affect, inakuathiri. Mungu asante, nilikuwa natafuta hilo neno. Inakuathiri. Kisaikolojia unaathirika kabisa kwamba sasa kama ameona sifai, alafu ananipa malipo yangu yote, hapa kufa si ni wakati wowote. Inakuja hayo maswali. Kwa hiyo unaweza hata ukaongezea spidi ya kifo chako kikafika hata kabla iko hakijawahi hakijafika, kwa kuwaza sana mpaka upate wafariji watu wazuri kwamba hii hali ni ya kawaida. Ndugu yangu, wewe sio wa kwanza kuugua au kustaafu kwa ugonjwa. Kwa hiyo jipe moyo. Kustaafu sio mwisho wa maisha. Moja, mbili, tatu, lakini kupo kustaafu kwa ugonjwa. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia, utafanyaje itakapofika zamu hiyo ya kuondoka? Kwenye mabano uweki ugonjwa au haya nitakayoyataja mengine, lakini nitafanyaje itakapofikia zamu ya hii kazi haipo? Basi unajiandaa kisaikolojia na hayo mambo mengine nakwenda kukuambia. Sasa aina ya pili ya kustaafu ni kule kustaafu kwa hiari. Kwa hiari kabisa, mtu yuko kwenye kazi yake, hana kasoro zozote, anaenda vizuri. Wengine sio kasoro yoyote, wengine anakuwa amenusa. Wazungu wanasema you smell a rat, una smell rat au rat, yani panya. Unanusa panya kwamba hapa nikiendelea sina muda hivi, hili tukio nililolifanya wakija kuligundua, I say, sina usalama hapa. Kwa hiyo unaomba kustaafu kwa hiari, na kila mtu ajui kinachokufanya ustaafu, lakini unawaeleza watu kabisa na unamwendea mkuu aliyekuajiri kwamba samahani boss, samahani mheshimiwa, mimi kwa kweli kazi hii tunaendelea vizuri na mimi nakushukuru sana, tumeshirikiana, wenzangu tumeishi nao vizuri, lakini nimefikia mahali ni staafu kwa hiari kwa sababu nina mipango yangu mingine, alafu kwa kweli mniruhusu tu niweze kustaafu kwa hiari. Sasa kistaafu kwa hiari kwa namna hiyo, saa nyingine inategemea kama miaka yako haijafikia kupewa mafao yako ya aina fulani, huenda ukayakosa. Huenda ukayakosa. Kwa sababu kustaafu kwa hiari kunaweza kukatokea kama vile ni kuacha kazi. Hey, kwa sababu kama miaka yako bado iko mbele sana, unaweza ukaambiwa kwamba bado lakini kwa kuwa umeondoka hakuna shida, na watarudi kwenye mkataba wako, mkataba ulio saini unasemaje? Kama unaondoka kabla ya wakati unaweza ukapoteza mambo mengi, lakini kuna kustaafu kwa hiari kwa sheria pia kwamba sheria inaainisha mambo mawili. Miaka ya kustaafu kwa hiari, mtu akifikisha miaka fulani anaweza akaomba kustaafu. Lakini kama hajaomba kustaafu akaendelea, basi huko ndiko nakoelekea aina ya tatu. Lakini aina ya pili hiyo ya kwa hiari niendelee nayo kwanza, nifafanue kwamba inawezekana ukastaafu kwa hiari na ukawaeleza watu, na kitu kama umehisi mbele kuna hatari inakuja kugundulika baadaye, ndio maana alistaafu. Imeshagundua labda huko uliiba fedha au labda uliharibu kitu au labda kuna kitu naona moja mbili tatu, baadaye nikikaa hapa nitafungwa au nitapata madhara. Sasa mimi nasema hilo, lakini pia niko kwa sababu za kawaida, sio sababu za namna hiyo kwamba unastaafu kwa hiari. Mimi nadhani ukipewa kibali cha kustaafu unaweza ukastaafu, lakini nimekuambia hivi, itabidi muingie kwenye mkataba muusome. Kustaafu kwa hiari kwenye kazi hii inasemaje sheria, kanuni. Kumbuka hakuna kazi sio kuwa na sheria zake na kanuni zake na taratibu zake. Kwa hiyo itabidi zisomwe pale na mkataba utasomwa upya, ikionekana unastahili wanakupa. Haki zako zote utapata kama zipo. Kwa sababu kuna mambo ya haki zako na kuna mambo ya ubinadamu tu labda. Kama kwa mfano kama hauna sifa zozote za kupata mafao yoyote, kuna ile tu huruma ya mwajiri au jinsi ulivyokaa nao vizuri wakakufanyia moja mbili tatu, au ukafanyiwa hata tafrija ya kuagwa ukapata zawadi mbalimbali.
Na hii ya ugonjwa pia unaweza ukaagwa kwa sababu sio hiari yako, imetokea. Kuna mahali pengine inavyoendelea, unisikilize kwa makini, kuna mahali pengine hutaagwa, hutaagwa, hutaagwa. Sasa ikitokea kwamba hutaagwa, ina maana hali sio nzuri. Okay, ya tatu sasa ni ile ya kustaafu kwa lazima. Kwa lazima kwa maana ya sheria. Mujibu wa sheria inasema mfanyakazi wa serikali miaka 60. Nimeitaja tu, huenda imeshaongezeka. Mimi nimetoka siku nyingi huko, inawezekana imeshaongezeka. Miaka 60 ikifika unaondoka. Achilia mbali ile ya kupewa mikataba na hivi, mimi nasemea ile kwa lazima, kwa sheria unaondoka, muda umeisha, time is over, kazi yako ni nzuri namna gani? Sasa mimi nawaandaa kustaafu vizuri, lakini unaweza ukapewa pia katika hii ya kustaafu kwa lazima ikatangulia barua ya kukuandaa. Inatangulia maeneo mengine au waajiri wengine ni wema sana kiasi kwamba anafikiria huyu mtu tukimshtukiza kwamba mwaka kesho unastaafu, wengine anaweza akapata mshtuko, akapata madhara ya afya yake. Kwa hiyo wengine wanatoa kabisa barua miaka 5. Mtumishi mwenzetu uliajiriwa tarehe fulani hivi na hivi, na kumbukumbu zinaonyesha ulizaliwa mwaka fulani. Kwa hiyo ifikapo mwaka fulani utakuwa umetimiza miaka 60, mwaka wa kustaafu itakuwa ni tarehe fulani fulani. Kwa hiyo tunakutaarifu mapema ili ujiandae kwa ajili ya kwenda huko kwenye sehemu makao uliyojiandalia mwenyewe. Kwa hiyo tunakujulisha tu taarifa. Sasa huyo ni mtu mzuri amekuandaa, lakini wengine akinyamaza akakwambia mwaka kesho unastaafu, inaweza ikawa ngumu sana. Kwa hiyo kuna kustaafu kwa namna hiyo pia. Lazima tukubaliane na lazima nikukumbushe huko kwenye kazi yako nzuri, unaona umeimudu sana, unaona mambo ni mazuri, kila mtu anakusifu, lakini ukumbuke uko mwisho kwa sheria, utaondoka utake usitake. Sasa haya mambo ndio maana nimekuja kukufundisha kujiandaa. Hayo nitakuja kuyasema vizuri huku mbele, lakini hilo ulijue kuna kustaafu kwa mujibu wa sheria. Sheria ipo na kila taasisi na kila idara na kila kampuni na kila mwajiri ana miaka, ana taratibu zake na sheria zake, na ndio maana nimesema kuna mkataba na mkataba, na labda nichomekeze moja kwa moja na kuomba wewe mwajiriwa popote ulipo, au bado hujapata hiyo kazi, siku nyingine utapata kazi huko mbeleni, jitahidini sana kusoma sana kwa kurudia rudia mkataba wa hiyo kazi, usije ukaingia kwenye mitego ambayo na wewe utashangaa, lakini ndio ulishasaini. Kwa hiyo soma sana huo mkataba kwa kurudia rudia. Huwa natoa ushauri kwa waajiri kwamba huyu mtu kwa kuwa anaingia kwenye kazi na anaingia kwenye mkataba, mimi naomba umpe huo mkataba akae nao asome kwa kurudia rudia. Tena hizo kopi zote apewe, kwa sababu kuna mchezo unaweza ukachezwa wakati anayo vitu vingine vikaingizwa, kesho yake anakuja kusaini kwa maana kwamba alishaisoma. Si ulisoma siku mbili tumekupa bwana, hebu saini hapa bwana. Kumbe yamechapwa na mambo mengine yamechomekezwa chomekezwa mle. Kwa hiyo zile dokumenti zote zinahusiana na mkataba huu kwa ajili ya mtu huyu, mimi naomba apewe, naomba, ni ushauri, wala sina sheria yoyote. Ni busara tu akae nazo hata siku mbili, asome kwa kurudia rudia, asome, aombe hata ushauri kwa watu, aridhike. Na akikuta kuna vipengele aridhiki navyo, mpe nafasi ajitetee au ajieleze. Naongea na mwajiri sasa, ili atende haki. Basi ukishaona amekubaliana, amekuja nazo sasa, baada ya siku mbili amezisoma, bosi, niko tayari sasa kuanza kazi. Ana saini sasa, na wewe una saini huku na yeye ana saini huku, ana saini kila page, kila page. Sijui wanavyofanya, lakini nadhani ni vizuri kusaini kila page, isije ikawa page zingine zikachapa zikaongezewa vitu vya ziada. Kwa sababu mimi nataka nikupe tahadhari, nikupe tahadhari tena hii ya muhimu nitakiwa nianze nayo. Utakapokuwa umesaini, kumbuka umekubaliana na hayo yote yaliyoandikwa huku juu, yote, hata kama ni peji 10, Ukisaini peji ya mwisho ina maana hizi peji 9 zote yale yote umekubaliana nayo. Ehe, ni magumu ni rahisi, umekubaliana nayo, ndio maana umesaini. Kwa hiyo lolote inaweza kutokea huko mbeleni, lakini ulisha saini. Mimi naongelea kujiandaa kustaafu. Kwa hiyo nimechomekeza hilo, ni la muhimu sana, usije baadaye ukajikuta huko kwenye matatizo katikati ya kazi huko, alafu unajitetea unasema mbona watu wote wanapata hivi, mbona watu wote wanafanya hivi. Lakini utaonyeshwa mkataba wako, bwana, hebu hapa si ulisaini hiki kipengele ulikiona? Kumbe iko hapa, iko hapa, huna haki hii, 1 2 3. Hata unasema wengine mbona wanapata wengine, hiyo mikataba yao umeisoma wewe na mimi. Okay, hiyo ni aina ya tatu. Lakini aina ya nne ya kustaafu au ya kuondoka kwenye kazi, sasa safari sio kustaafu, ni kuondoka kwenye kazi. Kifo. Kifo ambacho hakina mtu anayejua atafariki lini, ataondoka lini duniani. Kwa hiyo tunasema mahali pengine kazi ya Mungu haina makosa, kwa sababu yeye Mungu ndiye anajua siku zetu, yeye Mungu ndiye ana ramani ya maisha ya kila mtu, yeye Mungu ndiye aliye na kalenda ya kila mtu. Kwa hiyo kifo kikiingia, upo kazini, ndio imeshaisha, ndio imeshaisha. Sidhani kama kuna muujiza wa kuombewa ufufuke uendelee na kazi. Kwa hiyo mafao yako yatakuwepo kama kawaida, mkataba kama nidokeza mkataba unavyosema na sheria za kazi. Mtu aliyestaafu kwa kifo au aliyemaliza kazi kwa kifo, umri wake wa kustaafu ulikuwa bado, kumbuka, alafu hajastaafu kwa hiari yake. Kwa hiyo ana sehemu yake na namna yake ya kupata haki zake. Lakini natoa maangalizo kwamba kujiandaa kustaafu ni kwa maana hii kwamba ujue kunaweza kutokea na kitu kama hicho, kifo. Kwa hiyo unakuwa kwenye kazi lakini unajiandaa kuondoka, unajiandaa lolote laweza tokea. Usije ukaondoka ukaacha gumzo huku nyuma kwa kifo. Kwa mfano, kifo hakina ahadi ya mtu, hakina taarifa, na huku mambo umeacha yako zigizaga tu, hakuna hiki hakuna hiki. Lakini kama kuna mtu ambaye amenielewa tangu siku ya kwanza, unajiandaa kustaafu, ina maana hata ukifa katikati hapo unaweza ukakuta mambo yako yamekaa vizuri, yamekaa vizuri. Utaacha gumzo zuri. Maana mtu akiondoka lazima huku gumzo liendelee. Lakini jamani alikuwa amejiandaa, sio alijua kama atakufa hivi 1 2 3. Sasa ndio maana mimi nakuja na somo hili ili kuandaa watu wakae katika mazingira mazuri hata kama kazi itakuwa imefika mwisho. Naomba kibali chako nipumzike kwa muda kidogo tu, nipate mapumziko alafu nirudi, na katika nafasi hii unisaidie kujulisha na wengine, tuwe pamoja na usiondoke we mwenyewe, na kuomba pia usiondoke, kwa sababu haya mambo yaliyobaki, haya mambo yaliyoko mbele yako ni mazuri zaidi. Niseme hivyo, usiondoke, tuwe pamoja. Baada ya muda kitambo narudi. Bye kwa muda. Ya, karibu tuendelee ndugu yangu, sehemu ya pili. Somo hewani ni kujiandaa kustaafu kazi. Kujiandaa kustaafu kazi. Kwa hiyo nimetoka mbali kidogo nilipoeleza mambo ya tahadhari za mwanzo kabisa katika utangulizi. Nimeeleza kabisa kila mtu anapokuwa amepata kazi, hapo hapo afikirie kuna kumaliza hiyo kazi au kuna kuisha au kumalizika kwa hiyo kazi kwa namna zozote zile.
Na namna zozote zile ndio nimezitaja hapa, nilikuwa naendelea nazo. Sasa nimalizie hizo, halafu niingie kwenye kukusaidia kujiandaa. Uandae mambo gani? Uandae mambo gani ili likitokea la kutokea limekukuta umestaafu au kazi imefika mwisho, usishitukizwe, usije ukapata magonjwa mengine ya kushtuka. Huu umejiandaa na utaona ni kawaida ya watu wote, halafu wewe sio wa kwanza. Kwa hiyo nisikilize kwa makini upate faida. Baada ya kuongea habari za aina za kumalizika kwa kazi au kustaafu au kumalizika kwa kazi, yote yatumike pamoja, kwa sababu kuna mahali pengine sio kustaafu, lakini kazi imeisha. Nimesema ya kwanza ni kwa ugonjwa. Mtu anaweza akaugua kafikia mahali kwa kweli, ikafikia mahali kwamba hawezi kuendelea tena kwa afya aliyonayo, au amepata ajali mbaya, viungo vyake vilivyoondoka mwilini ndio vilikuwa vinatumika kwenye ile kazi, kwa hiyo hawezi kuendelea, atastaafu au atastaafishwa kwa ugonjwa. Kuna kustaafu kwa hiari, hiyo ni ya pili. Mtu mwenyewe kabisa anasema mimi naona niwashukuru sana, imetosha, naomba kuendelea na mambo yangu binafsi. Haijalishi mbeleni alikuwa na mipango gani, imeonekana labda anajiponya nafsi yake, lakini ameomba astaafu kwa hiari. Na nikasema kuna sheria inafikia mahali inataja miaka ya kustaafu kwa hiari na miaka ya kustaafu kwa lazima. Sasa kama itakuwa imefikia ni kwa mujibu wa miaka na sheria na mkataba ulivyosainiwa, basi kuna kustaafu kwa hiari, lakini pia kuna kustaafu kwa lazima. Sheria, kanuni, taratibu zinasema 1, 2, 3, ukifikisha miaka fulani unataka utaki, inabidi upishe. Kwa kweli inabidi upishe, labda wakipendezwa wakakupa mikataba, lakini sio kitu cha kudai. Mbona fulani kama mimi kabisa kabisa, alafu mimi nilikuwa namzidi, mbona alipewa mkataba? Haikuhusu kabisa hiyo baba. Miaka imefika, na ndio maana nakupa utaratibu wa kujiandaa, ndio naingia kipengele kinachofuata. Lakini pia nimetaja kifo. Kifo kipo kwa kila mtu. Kipo kabisa, na hii ni ratiba ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kifo kikakufikia hujafika kwenye hiyo miaka ya lazima. Kwa hiyo kifo kimetokea, ndio mwisho wa kazi. Hatuwezi kusema umestaafu, lakini ndio imetokea. Kwa hiyo mambo ya kujiandaa hapa yanakuhusu kabisa, kwamba hata kifo kikitokea usiache gumzo baya huku nyuma yako. Ibakie gumzo zuri, watu wanakunena kwa mazuri. Huyu mtu amefariki, lakini jamani, alikuwa amejiandaa bwana. Ukiangalia hivi hivi. Na kazini kabisa kwenye risala yao wanasema huyu mtu ameondoka, jamani, Mungu jamani, jamani, Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu, lakini pengo lake halitazibwa. Japokuwa hiyo lugha huwa sipendi kwa sababu inaonyesha unafiki wa moja kwa moja. Pengo lake halitaweza kuzibwa, haipiti hata mwezi wameshaweka mtu, si wameziba? Mimi nadhani mkubaliane na mimi tuifute hiyo sentence kwenye matumizi, sababu inaonyesha unafiki wa moja kwa moja. Pengo lake haliwezi kuzibwa. Kweli yale aliyofanya hakuna mtu atayapatia na nini, lakini hilo pengo kama pengo kawekwa mtu. Tena mbaya zaidi mimi naonaga hata kwa hao waliochaguliwa ni mbunge labda ni diwani, haipiti muda unasikia wameshaanza kujaza fomu, unasikia wameshapendekeza majina mapena. Lakini kifo kimefika. Nisikilize kwa makini, hakina mwenyewe, hakina mazoea, hakina uzoefu. Kikifika kwako ndio kimefika, na waliobaki ndio wanashangaa kilichowafika. Sasa wanaangalia kama unategemea kupata chochote, lakini mimi ninavyojua hakuna taasisi au shirika au kampuni ambayo itaacha kumpa haki zake marehemu zikachukuliwa na warithi wake au wale waliobaki. Kuna death gratuities, nitaje hivyo kwa kifupi nisiende mbali, sijui vizuri sheria hizo, lakini kuna mambo anayostahili marehemu ambayo itakuwa ni urithi kwa hao walioachwa, kama ni watoto, kama ni mjane. Sasa huko nitakuwa na ushauri baadaye kwa hao wanaobaki. Okay. Lakini ya mwisho sio kwa umuhimu ni kazi kumalizika kwa kufukuzwa. Kufukuzwa. Umefanya ndivyo sivyo, na mkataba unasema 1, 2, 3, Na kanuni na sheria na taratibu zinasema 1, 2, 3, umezikiuka, ulishaonywa mara nyingi, ulishapewa makaripio, imefika sasa ukingoni kabisa. Na kila mtu anasema bwana, mimi nadhani hata yeye atajilaumu mwenyewe kwa sababu kama kuonywa ameonywa sana. Sasa haya ndio mimi nakuja kuyaweka kwenye maandalizi au mtu kujiandaa na mambo ya kujiepusha ili ufike kwenye kupata kule kustaafu kuzuri, kustaafu kwa miaka, kwa sheria, unafanyiwa tafrija, unaagwa. Basi hayo ndio maandalizi mimi nataka nikupe ufike huko kama wengine walivyofika huko. Tuna majina yao, wengine tunakutana nao hali zao ni nzuri tu. Kwa hiyo ufike uwe kama hivyo. Mahali pengine tunatumia neno kwamba uwe na uzee mzuri, kwa sababu kustaafu sio mwisho wa maisha, lakini kwa jinsi ulivyojiandaa unapata raha zote na zaidi ya raha zote. Lakini ukifukuzwa, sasa inategemea sheria inasemaje. Mahali pengine wanasema umepoteza kila kitu. Hata nauli hamna kutokana na grave ya mistake hiyo. Na ukubwa wa tatizo lililokufanya ufukuzwe. Wanasema hata nauli asipewe, aondoke tu hivyo. Na kufukuzwa kunaweza kukambatana na adhabu zingine za kisheria, za nidhamu, za kinidhamu, za kisheria, kwamba huyu amefukuzwa kwa sababu amefanya ufisadi, amefuja mali ya umma milioni 200 au 300. Kwa hiyo anafukuzwa hapo hapo. Unapofukuzwa tu polisi anasubiri pembeni pale, wanakubeba wanakupeleka lock up. Lock up mahakamani wanasubiri. Una mashtaka yameshaandaliwa kabisa kwa wizi huo, kwa ufujaji huo, kwa uporaji huo. Haya, kama mahakamani imeshafika, huwezi ukazuia maafisa magereza kuwa standby pale kusubiri amri ya mahakama. Kama kesi haikuisha siku hiyo, unaambiwa unaenda rumande. Kesi imeahirishwa mpaka tarehe fulani, labda wiki 2 au mwezi. Sasa utakaa wapi? Huwezi ukarudi kwenye nyumba uliyokuwemo. Maana ukifukuzwa unanyang'anywa kila haki inayoitwa haki. Kuanzia nyumba unayokaa itabidi uondoke. Kuanzia gari kama ulikuwa umeshafikia hadhi ya kupewa usafiri unanyang'anywa. Unaondoka kama ulivyo hivyo. Ndio maana anasema mahali pengine wanasema hata nauli hamna, kutokana na kosa au kutokana na tatizo ambalo umesababisha. Kwa hiyo mimi nasema Mungu apishirie mbali ndugu zangu. Naongea na ninyi ambao mko kazini. Maombi yangu kama mchungaji na sala zangu na dua zote, mfikie umri kama wa kwetu, muondoke vizuri kama watu wengine mnaowaona wanaendelea vizuri. Muagwe, mpewe zawadi zenu, mpewe haki zenu zote. Lakini kama hutanisikiliza hapa ninapoenda kutiririka sasa, ukafikia hatua ya kuwa kwenye sifa za kufukuzwa, ukayapoteza haya yote, utanikumbuka umeshachelewa. Na mimi naomba tu nisikilize kwa makini na uyazingatie, kwa sababu naongea na wewe kwa uzoefu, naongea na wewe kwa umri wangu unavyoniona ni mzee wa kutosha, mengine nimeona kwa macho haya ya damu na nyama. Namba tatu, unisikilize na uniamini kwa kuwa nakwenda na neno la Mungu. Neno la Mungu linakuonya kabisa, usikilize. Naposema neno nikasoma, nikakwambia jambo nikasoma neno, ujue hapo ni Mungu ameongea na wewe kabisa. Kwa hiyo usipobadilika kwa hili, kwa hapo sasa hakutakuwa na mtu wa kumlaumu. Sasa kuna kufukuzwa, na mimi singependa ndugu zangu, mko kwenye kazi zenu, Mungu awabariki, muendelee tu mfike mwisho vizuri, isifikie wakati wa kuonekana ufukuzwe kazi. Itakuwa ni hasara kwako na ni aibu, lakini pia ni hasara kwa familia nzima unavyoiacha. Unakwenda kujiunga nao, lakini huna msaada, na huenda usijiunge nao ukaunganisha kwenda magereza, na inategemea kosa lina ukubwa kiasi gani, huenda magereza ukafia huko. Sasa kama umefungwa miaka 30 unafikiri utatoka lini? Makosa hapa nitakuja kuyataja mbele huku, utaona mwenyewe hizo tabia zinazoweza kumfanya mwajiri au aliyekuweka kwenye ile kazi akasema enough is enough, huyu mtu aondoka, hatuna haja naye. Sasa huko ndiko kunaitwa kufukuzwa kazi. Unapoteza kila kitu, Hata tukirudi kwenye mkataba unakuta imeandikwa labda hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nakuombea chonde chonde usifukuzwe kazi, na kama unahisi kuna hatari fulani umeshainusa na hujafukuzwa na unaomba Mungu akusaidie, sio vibaya. Maana ndio maana natoa namba zangu za simu baadaye, unitafute, unipigie, unitafute, nikushauri zaidi, nikushauri zaidi. Yamkini kwa ushauri wangu ukanusurika. Ukanusurika, nikakuombea ukaacha hiyo tabia au hilo tatizo, Mungu akakusaidia. Sasa basi, hilo ni jambo la kwanza la utangulizi, nimemaliza. Lakini la pili, nataka niongelee kuhusu, nikueleze mambo ya msingi kuhusu kujiandalia mahali pa kwenda, mahali pa kwenda kuishi. Baada ya kustaafu itabidi uondoke uende mahali ambapo umejiandalia wewe mwenyewe, na ni wajibu wako wewe mwenyewe. Hata kama taasisi ulioajiriwa au mwajiri wako anakupenda namna gani, labda itokee, na hii inatokea kwa watu mmoja mmoja, kwamba wakujengee nyumba. Naonaga mahali pengine mtu amefanya vizuri sana, yule mwajiri anafurahi sana, anasema kwanza ni Mei Mosi, ni siku ya wafanyakazi duniani, huyu mtu ni mfanyakazi bora. Sikiliza, mimi natamani uwe kwenye kundi kama hilo, ndio maombi yangu mimi. Wewe fata kanuni, taratibu zote, nitakupa maelekezo hapa. Ukiyafata hayo utafikia mahali pa sifa kama hiyo. Mfanyakazi huyu kwa kweli, na ninyi wote mnaniunga mkono, huyo ni mwajiri anaongea, anastahili kwa kweli apate zawadi na barua ya pongezi, mfanyakazi wetu bora mwaka huu. Watu wote vigelegele. Na kama umeitwa pale mbele, wengine wanakuja kabisa kukuvalisha hata zile taji kabisa. Watu wote wanaunga mkono, kweli unastahili kweli. Lakini kama umependelewa, watu wataguna sana. Hapo bosi hamna, hapo hamna, hapo mmempendelea, hapo hapana bwana, mbona mmemwacha fulani? Sasa mimi naongea na wewe ambaye umefikia mahali umepata neema ya kupata zawadi ya kiwanja. Nasema hivi, unaandaa mwenyewe. Hiyo ndio sheria na ndio taratibu na ndio ushauri wangu. Lakini ikitokea neema imekushukia huyo mwajiri au hiyo taasisi au hiyo kampuni au serikali kwa utendaji wako usiokuwa na kifani kwa kweli, anasema tutampa zawadi ya kiwanja na tutamjengea nyumba ya kuishi. Sasa ikifikia hapo unaweza ukamshukuru Mungu sana sana na kushauri utoe hata sadaka ya kumshukuru Mungu. Lakini bado inaweza ikawezekana unaendelea kuwepo kwenye kazi hiyo na miaka bado iko mbele. Hiyo nyumba labda ilijengwa sio kwa ramani uliyotaka au ramani imepitwa na wakati, hujazuiliwa kujenga nyumba nyingine kama uwezo upo. Lakini mimi ninachosema hapa, lazima ujiandalie mwenyewe mahali pa kwenda kuishi unapomaliza hii kazi kwa namna yoyote. Hakuna atakaye kuandalia, ni wewe mwenyewe utakwenda kuandaa. Unaandaa ukiwa kazini bado. Mimi nakwambia wewe ambaye uko kazini, kama unasema ponda dunia kufa kwaja, unaponda dunia kufa kwaja, na unasema utajenga au utatafuta kiwanja ukishapata pensheni yako au mafao yako, naomba nikutangazie rasmi kwenye somo langu hili kwamba hiyo haitakuja itokee. Pensheni yako utapata, mafao yako utapata, lakini usije ukategea kujenga mwishoni kabisa umeshapewa mafao, eti ndio hayo mafao. Tena saa nyingine yanaweza akachelewa sasa. Sio kila ofisi itakupa mafao mapema iwezekanavyo. Wengine wanaweza kupita mwaka au miaka, bado michakato, bado wewe hujawahi kusikia watu wanasema tunadai haki zetu, wana miaka hawajapata kiinua mgongo, hawajapata pension. Sasa huwezi kuwaharakisha kwamba jaja, mlijua kama mlivyoona mimi nilikuwa najua kwamba nikipata pension yangu nitajenga. Sasa mnaniambia nitoke kwenye nyumba yenu niende wapi? Nipeni kwanza pension yangu basi. Hilo jambo halipo.
Unatakiwa kama kazi imekwisha, tukiacha hizi sababu zingine za kifo, za kufukuzwa, mimi nasema imefikia wakati wa kuondoka. Natoa ushauri kabisa, jenga nyumba kabisa kama bado uko kazini. Hautakuja ujenge nyumba umeshatoka kwenye kazi zao. Kwanza ukijenga ukiwa kazini, naongelea nyumba kwanza, nitaongea na vitu vingine baadaye. Ukifanikiwa Mungu amekusaidia ukapata kiwanja ukiwa kazini, ukajenga nyumba upo kazini, Mungu atakuwa amekusaidia kwa herufi kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine hata nyenzo zingine, hata misaada mingine unaipata kwa sababu upo kwenye hiyo kazi. Unapata ushirikiano wa huyu, ushirikiano wa ofisi fulani. Labda nizitaje kwa heshima tu, sio kwamba nina nia mbaya. Unaweza ukapata ushirikiano wa halmashauri pale ulipo, labda ulikuwa serikalini, hata kama ulikuwa serikalini lakini una mahusiano mazuri na hawa watu, unamwambia kabisa mkurugenzi au mheshimiwa meya au mstahiki meya, mstahiki mwenyekiti wa halmashauri, labda hivi na hivi, nina ujenzi jamani mahali fulani, kwa naomba kama naweza nikasaidiwa tipa kwa siku mbili, mafuta nitaweka mwenyewe. Utapata tipa kwa sababu upo kazini. Na anaweza akasema hakuna tatizo bwana. Kwanza kwa jinsi tulivyoishi vizuri hata mafuta huna haja kuweka. Sasa hizo ndio neema ambazo unaweza ukapata ukiwa umefanya umeanza kujenga ukiwa kwenye kazi. Ndio faida zake hizo. Unaweza ukapata misaada ya hapa na pale, japokuwa usije ukaondoka kuidai ukasema mzee alifundisha hivyo, sasa hii mnipe tipa. Sio kweli. Inategemea ulivyoishi na watu. Watakupa tipa, wengine wanasema tutakuwekea mafuta, wengine unaweza ukaenda TANESCO ukapata upendeleo wa kuwekewa transformer, ilikuwa imebaki moja, anasema mzee, kwa kuwa tuliishi vizuri tutakuwekea wewe kwanza, japokuwa zilikuwa ziende kwenye miradi huku na huku. Yaani hayo ni mambo ya kufanya ukiwa kazini na utapata huduma za namna hiyo. Ndio maana mimi nimesema ukiwa kazini ni rahisi kujenga kuliko ukiwa limeshakufika hili jambo. Hata kama ni kustaafu kwa ugonjwa, mimi unisikilize kwa makini, kustaafu kwa namna yoyote ukiwa umejenga ni faida kubwa. Ningekuwa nawaona kwa uso, wengine wamenipigia makofi kabisa. Wengine wamesema amina mchungaji, endelea, kaza hapo hapo. Lakini nasema hilo moja. Lakini la pili, kuna vitu kama usafiri. Pata usafiri wako ukiwa bado kazini. Hayo ndio maandalizi. Kumbuka nimesema jiandalie wewe mwenyewe mahali unapoenda. Niseme na watu ambao Mungu alikuwa amekubariki, una hadhi yako nzuri, kwa hiyo nyumba yako ya kifahari, gari lako la kifahari pia. Sasa unapojenga, jenga nyumba inayoelekea elekea huko. Usije ukajuta baada ya kuondoka. Au watoto ndio wachokozi kabisa. Ukishaondoka kwenye nyumba ya kampuni au ya serikali au ya taasisi, ilikuwa imejengwa kwa kifahari kabisa, watoto wana maeneo mpaka ya kufanya bembea. Vyumba vyao viko safi kabisa na vitanda na maspringi ya namna mbalimbali. Alafu unapoondoka ukaenda kwenye nyumba ambayo ulijenga kama nilivyoshauri hapa, hako nimekakumbuka mwishoni kwamba jenga nyumba ambayo hata kama ifikie hadhi ile, lakini inakaribiana karibiana. We mwenyewe kisaikolojia utakuwa unaishi vizuri mle. Wewe mwenyewe kisaikolojia kwenye hilo gari utakuwa unaenda na unalifurahia, kwa sababu halilingani kama yale ya mamilioni 200 sijui mia ngapi, lakini linaelekeana elekeana. Maana yake hata ukisikia umechukua used car, lakini inaelekea elekea. Sasa watu wengine kisaikolojia inabidi apiga hata rangi nyeusi ili zinapopita zile nyeusi anasema wasema na sisi tulikuwa hivi hivi. Sasa usipofanya hivyo, kinachokuja kufuata baadaye, nitakuja kuongea sasa baadaye mwishoni kabisa na wale ambao tayari wamestaafu waishi maisha gani, lazima nitaongea nao. Sasa hivi mimi naongea na watu wako maofisini wanatarajia kustaafu miaka 10 mbele, miaka 20 mbele. Kumbuka nimesema unapokuwa kwenye kazi hapo hapo ujue kuna kustaafu. Kwa hiyo inategemea ni miaka mingapi iko mbele, lakini kuandaa, andaa mapema. Hata kama ndio umeingia, umepitisha miaka yako miwili mitatu, umeanza kuona kuna manufaa hapa na pale, anza kuandaa mahali pa kufikia.
Pa kufikia. Sasa nimesema niliposema kuna hiari, kuna kufukuzwa, kuna vitu kama hivyo. Kama utakuwa umejenga nyumba yako, kama utakuwa una kagari kako ka usafiri, inawezekana pressure ikawa ndogo, ikawa ndogo. Sio inawezekana, itakuwa ndogo. Ndio maana nasema anza mapema, anza kufikiria hayo mapema. Sasa ili ufanikiwe katika hilo, weka akiba, usile vyote. Wengine wanalalia zaidi kwenye mikopo. Mimi sijakataa mikopo, hili somo nishalifundisha, lakini niseme jitahidi sana kuweka akiba. Hata kama baadaye utakuja kuomba mkopo, unaweza ukapata mkopo kwa kusaidiana na akiba hiyo. Alafu kabla hujachukua mkopo, japo sio somo lake, nimechomekeza na imejileta yenyewe, uangalie kwa makini riba ya huo mkopo. Unaweza ukajikuta mkopo unaochukua na riba iliyopo ni kama tena nyumba nyingine, au ni kama tena nusu ya gari tena. Sasa kuna kipindi cha kusubiri na kuishi maisha ya kawaida ya subira. Mungu atakujalia huko mbeleni. Ndio maana nasema mbinu kubwa, mbinu nzuri zaidi ya kuja kufikia mahali pa kutimiza haya nayo yasema, ya kuandaa mahali pa kufikia wakati umetoka kwenye hii kazi, kuweka akiba ni mlango mmoja mkubwa sana, wa maana sana, tena wa kimungu. Akiba ukumbuke, usile na kumaliza vyote. Unakula hata kama unasema mshahara wangu ni mdogo, lakini ni mdogo kama unavyosema, lakini usile wote. Kidogo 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 kidogo. Hata watu wanasema haba na haba hujaza kibaba. Na tone na tone hujaza ndoo. Hicho kidogo kidogo unachoacha kidogo kidogo, nitakupa maandiko hapa sasa. Kote huko sijatoa maandiko, sijui nimeyatoa, lakini nakupa na maandiko. Kwa sababu unapoweka akiba baadaye utakuja kunishukuru kabisa, utanishukuru mzee, na kushukuru kwa kweli. Nilikuwa nakula vyote. Najua mshahara ni mdogo, kipato ni kidogo, lakini huwezi kula chote, acha kidogo, acha kidogo. Na hicho kidogo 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 unachoweka, nitakupa maandiko hapa. Mwisho wa siku ukija kuangalia utaishangaa hata hiyo fedha utasema sio ya kwangu, lakini kumbe kidogo kidogo. Na mimi nakumbuka kuna wakati serikali iliwalazimisha wafanyakazi wake kupitisha mshahara benki. Sasa sijui kama bado inatumika huo utaratibu, lakini serikali ilifikia hapo baada ya kuona watu wengi wanatoka kwenye kazi, au kama kwa kustaafu, au kama matukio yamewapata haya niliyoandika hapa, anaaibika, anaathirika, anakuwa kama sio mfanyakazi, hajawahi kufanya kazi popote, hana pa kwenda. Na mahali pengine kabisa unakuta mtu yuko dukani anadaiwa mchele, anadaiwa mafuta, anadaiwa, yani kona zote anadaiwa, anadaiwa. Sasa serikali ikasema kuna kitu kimoja hapa kitoke kama agizo, mishahara yote ipitie benki. Ulipoanza huo utaratibu, kuna watu wengine tena wakawa wanakwenda na chota zote, lakini inabaki ile hela ya kitabu cha benki. Naona. Lakini sasa ikafanyika sasa mawasiliano na benki na serikali kwamba mtu asiruhusiwe kuchukua zote, abakize angalau kiasi 1, 2, 3. Kwa hiyo wakadhibitiwa hata hao wanaochota zote. Nia ya serikali ilikuwa ni nzuri kwamba angalau kibaki kitu, mtu mwenye akili timamu kabisa aweza akaenda benki, mshahara umeingia akachota wote. Na huku anajua ana mke, wengine wanawake wawili, watatu, wanne, maisha mtu alivyochagua. Na watoto sasa. Walaji wako hivi hapo nyumbani, alafu unachota zote uweke akiba. What do you expect? Hilo neno ni zuri zaidi. Unategemea nini mbeleni huko? Kwa sababu hao wote wanakutegemea wewe, na wewe huna pa kushika, kila kitu umechota hakipo. Lakini ukiwa na akiba yako, tukiacha mambo ya kustaafu, ukiwa na akiba yako ni rahisi hata ukipata dharura za hapa na pale ukapata pa kushika, pa kukimbilia. Mimi nawaambiaga watu, ukiona mtu anakujia anasema ise, samahani sana, naomba kama una 30,000 hapo, naomba unisaidie, nitakurudishia Ijumaa ijayo. Unamwambia sina. Hivi unasema kweli huna au unaninyima? Sasa kama wewe ulikosa, mimi nakosaje kukosa? Alafu hiyo sio sentence. Mimi sina. Basi bwana, najua aliyekupa Ndiye aliyeninyima. Sasa unaona laana zinaanza kuingia. Huyu wa hivi anayesema haya ujue hana akaunti popote. Hata kibubu hana. Anaishi kama ndege wa angani, kila kitu anapiga. Sasa mimi nasema kama una akiba yako, mbona 30,000 sio issue? Si unakwenda pale kwenye mambo yetu yale, unabonyeza pale unatoa, au unakwenda benki unatoa, au kwenye akiba yako unatoa. Ndio maana ya kukwambia kwamba akiba, kujiwekea akiba, na kwa kuwa una maisha marefu mbele, na mimi nakuombea maisha yako yawe marefu, una safari ndefu bado, utakuja kukusaidia hiyo akiba kuweka maisha yako mazuri hata ikifikia wakati wa kustaafu. Sasa Mungu ametusaidia hapa. Mithali sura ya 6. Ili onyo mimi nalipenda sana kwa sababu Mungu ametufananisha na wadudu. Tujifunze kwa mdudu anaitwa chungu. Niliposoma hili andiko nikasema sijui watu wanapolisoma wanasikiaje. Mithali sura ya 6 mstari wa 6. Nitakusomea mpaka mstari wa 8. Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Yaani upate hekima kwa mdudu anaitwa chungu. Ewe mvivu. Na kwa vyovyote mtu ambaye hana akiba kwenye mabano ni mvivu kama alivyotajwa hapa. Narudia tena, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala hana msimamizi wala hana mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Mdudu. Hata mimi niliposoma hili andiko nikafanya utafiti, nikafanya research ya moja kwa moja, nakutana na msafara wa siafu. Hebu angalia msafara wa siafu, nakupa sasa kitu na wewe nenda kafanye homework hiyo. Msafara wa siafu, anapita siafu wako hivi, msafara wao. Cheki kila mdudu, kila siafu ana kitu mdomoni. Ana kitu mdomoni kama chakula cheupe cheupe hivi chochote, lakini wanakwenda ni waaminifu, wanakwenda wanakwenda. Sasa wanapokwenda wanakwenda kufikia makao makuu kwenye kichuguu, wanakabidhi kwa siafu mwenzao ambaye ameteuliwa. Nadhani wamegawana kazi kama vile askari, kwa sababu pale mimi nasemaga labda kama quartermaster au kama storekeeper anapokea anaviweka pamoja, vinakuja kuwasaidia kama anavyosema, anaweka akiba. Wakati wa jua kuna chakula, wakati wa shida kuna chakula. Mdudu huyo. Sasa kama tunafananishwa na mdudu, mimi nadhani hali sio nzuri sana kwa watu ambao mko kazini, na unanisikiliza na umenitazama. Saa nyingine jisikie vibaya, lakini baadaye nipigie simu tushauriane. Una miaka 5, una miaka 6 kwenye kazi, lakini huna akaunti popote. Unaishije baba? Na huu ni mtego umejiweka mwenyewe kwenye mtego. Hutakwepa kuomba rushwa, hutakwepa kufanya magendo, hutakwepa kukopakopa. Kila mahali unanuka madeni, hata pale nyumbani hakuna amani kabisa. Sikukuu zinapokaribia unaanza kuhaha, sijui nitakopa duka gani, maana hapa sijalipa ule mchele na ile. Sasa unatafuta duka jipya la kukopa. Wengine sasa huko ndiko nakokwenda utakuta ni walevi, mpaka kwenye baa kuna daftari lake na ukurasa wake anadaiwa. Sasa mtu kama huyu unategemea na kitu benki, lakini angalia na familia. Ushauri wangu ni mzuri kabisa, tunaelekea kwenye kustaafu, lakini watu hawa hujastaafu, lakini familia ulionayo na huna akiba, unategemea utakuwa na kustaafu kwa aina gani huko mbele? Lazima utaishi maisha ya majuto, maisha mabaya, na mimi sitaki ufike huko. Kwa hiyo somo hili limekuja kwa wakati wake, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji kabisa. Endelea kunipenda, endelea kuniombea niwe hai mpaka nilete sehemu ya pili ya somo hili. Najua kuja kufika mwisho utakuwa umepata mambo mengi ya msingi, lakini wakati ni ukuta, nadhani niache nifikie hapo nipumzike. Niache sehemu ya pili nitakapokuja niendelee hapo nilipoishia kuweka akiba, naanzia hapo hapo. Mungu akubariki sana kwa kunivumilia, kwa kunipenda, kwa kuniunga mkono, na niseme kwamba jina langu kamili nijitambulisha mara nyingine ya mwisho mwisho, Mchungaji Profesa Balozi Jacobo Mutash.
Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Namba zangu za simu 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Nyingine ni 0784 493 793. Narudia 0784 493 793. Sasa kipindi hiki kitaendelea kama kawaida. Uwe ni mpenzi kabisa wa Sibuka TV. Tunapatikana katika kingamuzi cha Azam. Ukishakuwa na kingamuzi cha Azam una kliki ile remote yako, kliki pale katikati, utapata chaneli zote zitajiorodhesha pale. Hebu anzia juu kule, teremka pole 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 pole, utafikia mahali kuna regional, religious, alafu other channels, kliki pale. Sasa Sibuka TV inapatikana other channels, channel 001. Na kipindi hiki cha Jamii na Maadili kipo kila siku, kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30. Kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30, na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Usikose kuwa pamoja na mimi tumalize somo letu zuri. Lakini pia Lindi FM najua mlikuwa mnanisikiliza pia ni 87.5 kwa siku hizo hizo, kwa ratiba hiyo hiyo mtatupata bila shida. Mimi niwashukuru sana kwa faida hii mlioipata, na bado na unisaidie kuambia na wengine wapate hili somo, kwa sababu wako maofisini wanafanya kazi zao, lakini kama tunavyosema, nilivyosema mwanzoni pale, mwanzo wa kazi kuna mwisho wake. Kila chenye mwanzo au kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na mimi ninachokuandalia hapa ni uwe na mwisho mzuri, uwe na mwisho wa baraka. Ukifikia kuzeeka kama mimi, uwe na uzee mzuri, uwe na uzee mzuri. Tunakoenda ni kuzuri zaidi, usiache kunisikiliza. Kwa hiyo nikuombee sasa, nikuache vizuri. Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako na mtazamaji huyu, msikilizaji huyu ambaye amekubali kusikiliza somo hili na kulipokea, ninaomba uwe na msaada kwao wote, kwa sababu wanakuhitaji wote. Wako makazini Baba, wanahitaji msaada wako, wamalize salama kama nilivyosema, na waandalia mwisho mzuri. Na mimi naomba uwapokee katika maombi yangu haya, kila mmoja umjalie awe na mwisho mzuri. Hivi tumemaliza nao, lakini wewe endelea kusema nao, kuwakumbusha na uwape tafsiri kamili ya neno lako kama somo lilivyokuja. Ubarikiwe Mwokozi, asante. Ikiwepo kazi njema na utukufu na shukurani, Baba, zote nazirejesha kwako, nazirudisha kwako. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Ubarikiwe.